Kwa majina tena ni Benjamin Omondi, Youth for MCA Kayole South. Hii ndio masaa yenye sasa tumeamua kama vijana, hatutaendelea kuambiwa tumewatengea, tumewatengea. Sisi wenyewe tunakuja kutenga, na sera zangu ni hizi. Naanza na vijana, kwa maana vijana ndio viongozi ambao wako saa hii na wataendelea kuwa kesho. Kuna hii kazi mtaani. Hii kazi mtaani imekuwa ikipewa kina nani? Hiyo ni kitu ya kwanza lazima tuchunguze. Tunasema youths wamepewa kazi, tukienda kuchunguza kwa ground hakuna kazi wamepatiwa. Hiyo ndio kazi ya MCA ambayo tulikuwa tunajua atafanya na hajafanya. Tuko na youths, tuko na over 60 youths, they are just lying down, hawana kitu ya kufanya. Na saa hizo mheshimiwa aliwaambia atawapatia kazi. Hatukatai, sio kazi mtaani watapatiwa kila mtu. Hiyo ni lazima tuambiane ukweli. Lakini kwa wale ambao hawatapata hiyo kazi mtaani wanafanyiwa nini? Ndio maana mimi kama Benjamin Omondi nakuja nikisema hivi, kwa youth ambao hawatakuwa wamepata kazi mtaani, I'll create a youthful council. Tusidanganyane ati MCA atakuwa anatembea kila mahali door to door aangalie shida yenye watu wako nayo. Hiyo ndio maana you need people. Na mimi ndio nasema I'll create a youthful council. Kazi yao haswa ni kuenda kwa hizi streets. They go and look, wenyewe wanakuja wananiambia, mheshimiwa wetu Benja, hatuna hii barabara ni mbaya. Hiyo ndio kazi yenye kijana atakuwa ame-earn na sisi wenyewe tutakuwa na maendeleo. Kitu ingine ya pili, youth anapata kazi kwa hii street yetu. Ilikuwa ni juzi hapo New Light kumekuwa na wakora ambao wameshikwa, rasilimali imeharibiwa. Kazi ya youth ni gani hapo? Kuna streets, mbona tusirudishe hizo mageti? Kulikuwa na gates ambayo tunajua ni nyumba 10. Kila streets kulikuwa na gate pande hii na pande ingine, end to end kulikuwa na gate. Hiyo gate irudishwe. Youth amepata kazi, hajapata ama amepata? Si amepata?
Amepata.
Huyo youth ukimpatia kazi ya kuwa watchman, ye mwenyewe anaangalia hapo na ye mwenyewe ata make sure hakuna wakora ambao ako streets. Imefika ni masaa ukitoka kazi saa 7 unaogopa kuingia kwako, na ni kwako kwa nyumba, uko na kifunguo ya nyumba yako, inabidi unangoja hadi asubuhi ndo fike. Hiyo mambo nataka kukataa. Tuweke gates, tu alliance na watu wa nyumba kumi. Tuko na watu wa nyumba kumi. Hizi gates zikiwekwa, watu wanajua huyu anakaa sehemu hapa. Hakuna mtu ataenda kwa nyumba ya mtu na ataenda pahali si kwake, na hapo security nitakuwa tumemaliza. Tunarudisha gate, kijana mpatie kazi ya kuwa watchman. Hiyo analisha familia yake na yeye mwenyewe amepata kazi ya kufanya, na wakazi wa hiyo streets wako safe. Hapo kwa youths nitakuwa nimewajenga. Tunaingia pande yetu ya wamama. Akina mama hai. Hai. Nasema hivi, kuna chama za wamama ziko registered. Hakuna MCA ashawahi fanya akaekeza hata shilingi 100 kwa hizo chama. Mi nasema hivi, nikiwa MCA wa Kayole South, naweka elfu ngapi? 2,000 kila mwezi. At the end of a year ako na 24,000. Kwa hiyo chama 24,000 wakisema each and every year for 5 years watakuwa wamefanya miradi. MCA wanakuja wanaongea na mama wetu, lakini the best thing wanawapatia ni ya hiyo siku. Huyu mama hujamwangalia for the next 5 years. Kuna chama ambayo ziko 24, 27, 30, kila 2,000 kila mwezi. At the end of the year wako na 24,000 imetoka kwa MCA. Hiyo 24,000 wakisema hata wananunua tent yao, wananunua masufuria yao, wanaanza biashara, itakuwa imewapeleka mahali. For the next 5 years wako na pesa ya maana. Hiyo hakuna MCA ashawahi fanya. Mama zetu wanaamka asubuhi wanaenda kutafuta basari. Basari unaamka saa 9 na hiyo basari ilishapeanwa na ukabila. Hii ndio masaa kama sisi vijana tumesema hatutambui ukabila. Sitaki kujua wewe ni Wafula, wewe ni Kamau, wewe ni Omondi, wewe ni Ruto, wewe ni Kiplagat, wewe ni nani. Mimi kitu yenye maana ni nitakufanyia ukinipea kwa hiyo kiti ni kukupatia haki yako. Haki ya kwanza ni hiyo basari. Basari haifai kupeanwa na ukabila, haufai kuuziwa basari. Basari mtu anaamka saa 9 aende apange laini, alafu baadaye anaambiwa umechelewa. Kwani ilifaa ulale hapo kwa ofisi the whole day na the whole night? Hiyo ndio kitu mimi kama MCA mkinipea nitakataa. Nitakataa kupeana basari na ukabila. Nimeona Babu Owino MP mzima anapeana basari yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Hataki kusema ati napea CDF manager.
Mbona MCA ashindwe? If kama MP anaweza peana basari yeye mwenyewe, mimi mbona Benjamin nisipewe hiyo kiti nipeane basari mimi mwenyewe? Vijana oye! Nasema hivi, amka, pata basari yako kwa haki na kwa mali, sawa sawa. Kitu ingine naongelelea ni talents and innovation. Hiyo kuna mtu anaongelelea hapa. Kuna watu wako na brilliant minds. Juzi nimekuwa na vijana wametengeneza taa na hiyo taa imetoka kwa recycled material. Ukichukua group kama hiyo ambao wanajituma wako na recycled material, mbona mimi kama MCA nisiseme I facilitate and I fund them na wafund hiyo? Saa hii tunaelekea kwa nchi ambayo ina depend on innovation. Vijana wako na engineering minds, wanatengeneza taa ambayo imetumiwa na recycle. Hiyo tumesafisha mji yetu. Kama kuna hizo pipe zinatupwa, hizo pipe zinachukuliwa na wapatia vijana, wanatengeneza nayo mataa. Hii taa inaenda wapi? Inaenda kwa mama mboga. Stima ikipotea, sio lazima aende awashe candle, anachukua hiyo recycled waste light anawaka nayo. Biashara imeendelea ama haijaendelea? Na hiyo taa napeana for free of charge. Ndio maana nimesema it is time for us. Wameishi wakituambia sisi ni viongozi wa kesho, kesho ni leo. Na nasema hivi, kwa hiyo mambo ya youths, niko na nyinyi na kuanzia saa hii hadi mwisho. Be it innovation, be it jobs, be it facilities to kwa jenga, niko na nyinyi. Kuna CBOs ziko hapa Kayole South, hakuna MCA anashughulika, anangoja masaa ya kura ndo akuja ambie CBO nimewapatia hii pesa mjijenge nayo. Hiyo nimekataa, hiyo nimekataa kabisa. Hiyo ndio masaa ukiwa na sisi hapa, kuwa na sisi hadi mwisho wakati wa kura. Hapo tumeelewana?
Yeah.
Kitu ingine napanga kufanyia watu wa Kayole South ni inaitwa maji. Kwa lugha yangu tunaita P. Maji. Hawezi fanya kitu yote bila maji. Sasa hii tuko na Kayole South ploti hazina maji. Inabidi watu wanaenda wanaamka asubuhi wanaiba maji. Tunaiba maji na wewe mwenyewe uko na county government, uko na MCA. Kitu nasema ya kwanza ni kuangalia maji inaingia kwako aje. Hakuna haja unaamka asubuhi unaenda kuiba maji na unasema uko na MCA. Then you don't have an MCA. Kuanzia leo nawaambia Kayole South haina MCA, na MCA mwenye anaenda kukua sio mwingine ni Benjamin Omondi.
Omondi power.
Kitu ingi hiyo maji, unaamka asubuhi unaenda kuiba maji. Kwa nini? Maji inaweka kwa ploti yako inakufikia kwa nyumba kwa tap, mfereji. Kwa maana kuna hiyo pesa yenye iko hapo. Tunamaliza na mambo ya maji. Security nimemaliza. In terms of healthcare, healthcare inakuanga juhudi ya MCA na county government. The alliance tunaangalia hizi medical camps zinaingia aje Kayole South. Leo nimekuwa na medical camps and they are like there's no MCA amewaita akasema analeta medical camp Kayole South. Mimi nawaahidi next month kuna camps zinakuja hapa Kayole South mbili. Nitawaita watu, unakuja unapimwa bure, unakuja unaangaliwa hali yako ya afya bure. Hakuna MCA amefanya hivyo. Hiyo nimewaangalia mambo ya afya. Juu hakuna haja utatumia maji hauna afya, utakuwa na security hauna afya, utakuwa na elimu na hauna afya. Hiyo unangoja kukufa basi. Ndio maana nasema Kayole South tuchanuke. Fungua macho, wacha kuchagua kiongozi ambaye anaenda pale anaangalia retirement benefits, anaangalia vile ataenda ajenge manyumba zake. Angalia.